Mko fiti, nashukuru Mungu pia mimi niko fiti na at least sasa hii naweza sema niko na furaha kidogo juu ya my sister hapo hivyo Debra. Debra sasa ana feel fiti juu okay, si hata ana feel fiti. Tumeenda church tukiwa na Debra, Brighton na mimi, like tumeenda kwa pastor hapo hivyo, pastor akatuombea na akatuambia unajua pastor ni kama Mungu bado. So like naweza sema tu bado ni Mungu juu Mungu anaongelea kwa moyo wa pastor. So pastor akatuambia mtoto wa Debra ako alive lakini hayuko Kenya, but okay, hajatuambia place nini, place yenye ako mwenyewe, lakini ametuambia tu hayuko Kenya na place yenye ako anateswa. So like sija understand nini inaendelea, like unajua hadi mimi nimechanganyikiwa guys. Okay, sasa naweza sema ni good news kusikia mtoto wa Debra ako alive, but in the same time but bado najiuliza mbona huyu jamaa anafanya hizi vitu bana. Churchill bro, mbona unafanya hivi mwenzako na hutaki kuongea? Ndio unatutembeza hivyo vyote manzee, like tunasumbua doo zetu manzee kwenda huko sijui Lang'ata manzee, na hakuna kitu bro. Fei pia wewe ana hiyo shit. Fei mimi tunaweza kwambia like my sister Fei, uchawi hakuna place inapelekanga mtu, like seriously, hakuna place uchawi inapelekanga msee. Mimi tu bado tu nitaendelea tu kuambia hivyo, hakuna place uchawi inapelekanga msee. So wewe tu ukiona hizo nguvu zako zitakusaidia milele. Kuna siku utakuja kulia bila kudanganya, kuna siku utalia, kuna siku utaomba msamaha. Wacha sasa kujifanya vile unajifanya sasa hii. Unatesa mwenzako juu tu ya mali yake. Anataka tu like justice yake. Fei, wewe ni mwanamke, hadi kama una mtu huyu, like seriously. Mbona usitumie nguvu yako kusaidia huyu mwanamke kupata mtoi wake? Mbona unamfanyia hivyo like seriously? Fei. Eh? Guys, hii story bado inakuwa tricky. Lakini mimi sasa niko na hopes mtoto wa Debra kama hata anateswa penye yako. Okay, mi najua end of the day Debra atapata justice yake na mtoi wake bado atarudi tu kwa mikono za mama yake. Juu ndio mama yake. Na sijui mbona Churchill anamfanyia hivyo. Na sijui kama ni Churchill ama ni nani anafanya hivyo hizo vitu zote. Guys, mimi tu ile kitu naweza waomba tu mimi kwa ni niaba tu ya mafan wale wanaochingi hizi nini. Kama uko majuu, mimi bado nitaendelea kuambia saa hii. Ule mtu unatumia do, tumia buda yako, tumia sister yako, tumia brother yako. Hao ndio watu wa familia yako, hata hawezi like hata kama atakufanya mabaya ni mtu wa familia yako. Like mbona unatumia msee mwenye yako nje kwa familia yako alafu end of the day upate anakuumiza? Sasa hivi wenyewe mnaona venye huyu demu anaumia juu ya doo zake, si ati amenyonga mtu ama ni nini, anaumia juu ya doo zake manze. Hi guys, mi na feel pain sana nikiona huyu demu akilia. Na feel painful sana nikiona huyu demu saa hii ana doo na ni msee alikuwa na pesa yake. Yaani umetoka Kenya na venye nasikianga hizo zile rumors za huko majuu, sijui msee ameenda huko anateswa kupata hizo doo sijui nini. Okay, mimi sijaienda, lakini nasikianga rumors ukiwa huko mazee, before upate hiyo doo si rahisi. Guys, mi ile kitu naweza omba tu wale wasio kwa majuu, wale unajua hizi kesi, mi bado naambia hivi, hii kesi si ati ni hii peke yake, kesi ziko mingi, lakini ile zingine zinafichwa, zinafanywa chini ya maji, hataki kutuonyesha ama wataki tujue, ama hata kama wamepeleka police station, hiyo kesi inapelekwa hivi hivi tu na inaishia huko. So mi tu ile kitu naweza omba kutoka kwenu manze, mtuombee, tuombeeni manze, na manze mzidi sana kutuombea juu unajua maombi yenu ndio kitu tunahitaji sana. Ile support yenye mnatujenga hapo hivyo, hiyo ndio kitu tunahitaji sana pia. Ude manze at least pia feel ako comfortable. Juu dem sayadi still ameambiwa mtoto wake ako alive, lakini ameambiwa bado mtu huyo anateswa, place yako anateswa. So like sija understand mbona ufanye, mbona binadamu siku hizi tumegeuka kwa wanyama like seriously. Mbona tunafanya watu wengine hivyo? Ama mbona tutajitakia tu mabaya sisi wenyewe? So guys, mi leo like hadi niko na pressure tu like hadi sauti yangu pia imepotea. Zile kuuma, yani hadi mimi nimeenda church. By the way sijailia nikiwa church, lakini leo nimelia. Nimelia vile nimesikia vile mtu wa msee mwingine anateseka, sijui akiwa mtoto wa 3 years, like seriously. Mtoto wa 3 years unamwachilia na sijui hata unatesa. Ai guys. Hao ni malaika jameni. Hata mimi hata kama sina ndio ya kusema mseme. Lakini hata kama ungeniletea mtu hii mimi baada saa yange kwa tu anaishi maisha fiti. Guys, Acha tu niachie tu hapo hadi mimi niende nilale. Hadi vile mnasikia sauti yangu pia imepotea. Lakini acha tu niende ni relax kidogo. So at least leo tumeombewa na feel niko fit, hata mimi nasikia niko free by the way. So sahii siogopi anything. Hadi Fei akitoka hapa sahii, by the way, mimi simuogopi. Siwezi muogopa na hakuna siku nitai muogopa mimi. Hiyo uchawi yake atapeleka mbali sana. Hiyo uchawi yenye anajaribu kutisha watu hapa, ai, mimi sahii asiniletee jamani. So guys, acha tu niachie hapa kwa leo na I think sawa tu.